Breaking news kwa usiku wa leo, Mwandambo ashikiliwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwalimu wa shule ya awali St Clemence, Clemence Kenani Mwandambo, mkazi wa Uzunguni A jijini Mbeya, kwa tuhuma za kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo pamoja na kukashifu imani za dini mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Disemba 29, 2025 na ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, mtuhumiwa alikamatwa alfajiri majira ya saa 10 kamili katika maeneo ya Uzunguni. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, CACP Benjamin Kuzaga, imeeleza kuwa Mwandambo alikuwa akitumia akaunti zake za mitandao kusambaza ujumbe unaodaiwa kupotosha na wenye kuleta mgawanyiko wa kiimani. Jeshi la polisi limesema uchunguzi unaendelea ili kukamilisha hatua zinazofuata za kisheria endapo ushahidi utathibitisha tuhuma zinazomkabili. Taarifa ambayo tumekuletea hivi sasa ni kwamba Mwandambo anashikiliwa na jeshi la polisi. Ngoja nipitie baadhi ya comment. Mmoja kati ya wadau ameandika ili mradi tu amchoshe mzee wetu. Mtu mwingine ameandika ukitoa maoni tayari jinai. Mtu mwingine ameandika da, tuna safari ndefu sana. Mtu mwingine ameandika nachoka. Mtu mwingine ameandika anazidi naye ndio mgema akisifiwa sana, sasa hivi amekuwa na maneno ya kashfa sana. Mtu mwingine ameandika kwa hiyo bora tukatwe vichwa. Mtu mwingine ameandika mwana kulifind Kaligeti, nachoka baba yenu kafanya nini? Mtu mwingine ameandika tena, mtu mwingine ameandika vipi? Okay, Ngatele ha mnalinda dini, mhaini. Okay, sawa. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kimsingi kufuatia taarifa hii ambayo nimekusomea hapo. Mwandambo amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo na kuleta mgawanyiko wa kidini. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.